Ajili ya ile chama, ule ukuta utabomoka. Praise the Lord. I mandate you today. Nawapa wajibu na nguvu na uwezo na mamlaka. Kati mtasimama wawili watatu wajadiliane kwa ajili ya Mungu, not evil. Praise the Lord. Ya kwamba kuna njama imeundwa kwa ajili ya dada wetu mmoja. Haleluya! Hiyo madhabahu itavunjika ambao imelengwa yule dada, na kutoka leo madhabahu hii ikuneneage. Kutoka leo madhabahu hii iweze kuongeaga katika maisha yako. Nataka ushike sadaka, sadaka si ya ibada leo, kile kitu ulio nacho tujihusishe na hii madhabahu, ndiposa iwe ikikunenea. Jina la Bwana lipewe sifa, kwa sababu hiyo ndiyo kusudi la Mungu wetu. Hatutaweka huko lea hapa kwa madhabahu, kwa madhabahu, kwa madhabahu, sio huko. Hizi ni za madhabahu. Hakuna Mungu kama wewe, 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 hakuna Mungu kama wewe. Kesha tutaweka kwa bahasha moja ili niweze kuwabariki. Bwana asifiwe. Haleluya. Mstari wa 41, ndiposa muone tumefungulia wageni. Hata mgeni naye asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali mbali sana kwa ajili ya jina lako, maana watasikia habari za jina lako kuu na za mkono wako ulio hodari na za mkono wako ulionyoshwa, atakapokuja na kuomba kuielekea nyumba hii, Basi usikie huko mbinguni makao yako, ukatende kwa kadiri ya yoyote atakavyoomba mgeni huyo, ili watu wa dunia wapate kulijua jina lako na kukucha wewe kama watu wako Israeli, nao wajue ya kuwa nyumba hii niliyoijenga, haleluya, imeitwa kwa jina lako. Praise the Lord. Wageni wale wataingia, hata tusiwaulize wametoka wapi. Na hii imerudiwa mara ya pili. Iko wakati Mungu alituambia wageni wale wote watakuja, msiwaulize wametoka wapi. Praise the Lord. Kwa hivyo nyumba hii tumeifungua officially hata kwa wale watu hawajaokoka. Akija hapa asitoke bila kupata kile alichokuwa akitaka kwa ajili hii nyumba ya Mungu. Hebu tuinue mikono yetu juu. Bwana na Mungu wangu uishie milele, tazama tumekuinulia mikono yetu juu. Tutazame siku ya leo. Bahasha hii ina ile kitu mtu ametoa kujishikanisha na hii madhabahu. Mungu na Baba yangu, ujira wake, biashara zao, watoto wao, amani ya familia, katika shughuli zao, kuajiriwa kwao, furaha yako iweze kuwatosha. Na kutoka siku ya leo atakapoingia katika hii madhabahu kupitia hii sadaka, Baba, ninakuomba atakapolilia jina lako akiwa katika hali mbaya, iwe ni magonjwa atapona, iwe ni shida za biashara yake itapanuka, iwe ni shida katika nyumba yake itapona, iwe ni magonjwa sugu itapona. Na kwa hivyo Mungu na Baba yangu, hawa wamejiitanisha na hii madhabahu, Bwana, nimewakabidhi mikononi mwako. Wageni wale wataingia katika hii sanctuary wakiwa wamefika mwisho, amani yako iwatoshe, na ndipo waweze kuelewa na kujua ya kwamba katika sanctuary hii kuna Mungu aliye mbinguni, makao yake iko mbinguni, iteteao wale wote wameingia katika sanctuary hii. Utukuzwe, uinuliwe na uabudiwe. Neema yako ifunike hawa. Baba, kuna wengine hatuko na wao mahali hapa, ninawaleta mikononi mwako. Ni nini imewazingira? Nimenena kuvunjika kwa hizo ngome katika jina la Yesu. Kutoka leo hata wao tumewahusisha katika hii ibada, ndipo waingiane nasi na ndipo baraka zile ambazo unanena juu yetu, Mungu na Baba yangu, hata wao wafikiwe na baraka hizo, nayo neema yako Mungu iweze kututosha. Asante kwa kila hali na kwa kila jambo, na kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema na umeitwa na Suleimani, makao yako iko mbinguni, ni wewe tumetazama, macho yetu imetazama kwako, ndiposa utuondolee dhiki na mateso. Baba, umetupea ruhusa ya kuwa tukiombea nchi hii, hata nchi hii Mungu tumeihusisha na hii sadaka Mungu, ndiposa Baba na Mungu wangu, ukorofi na vituko na sarakasi.
Ikaweze kuisha katika nchi yetu, kwa sababu ni nchi ipendao uipendao. Ni asante kwa sababu ya viongozi wote, tuanzie chini. Mungu na Baba yangu, mzee wa kijiji, assistant chief, chief na wale wengine wanatawala mpaka kwa president wetu.
Jesus. Yes.
Baba, tumewahusisha na baraka hizi, nayo neema yako Mungu iwafunike.
Jesus. Yes.
Baba, watoto wetu we proclaim our children kupitia hii sadaka Bwana, tunateka watoto wetu mateka wawe hapa kutoka leo katika jina la Yesu.
Jesus name. Jesus name. Yes. Oh Jesus.
Mungu na Baba yangu, si ni neno lako linasema ufalme huu ni wetu pamoja na watoto wetu. Father, we declare and we are proclaiming, Father, our family in this sanctuary.
Jesus name.
Na kwa sababu umesema tukuinue, neema yako iweze kututosha. Baraka hizi, sadaka hii nimeibarikisha mikononi mwako na kuinua mbele ya madhabahu hii, itetee hawa wateule. Na kutoka saa hii Mungu, jina lako lipate kuhimidiwa. Tukiendelea na ibada Bwana, sasa tuko huru.
Yes.
Roho Mtakatifu tumekualika. Yesu Kristo mwana wa Mungu tunakualika. Baba Mungu mkuu, wewe uliyetupa mwanao akawe sadaka, tunakualika. Hii sanctuary Bwana tumeikabidhi mikononi mwako, ndiposa kila jambo tunalolifanya Baba, ufunuo wa mioyo yetu ukaweze kuonekana mahali hapa.
Jesus.
Atakayekunywa maji haya Bwana Mungu, kama ni kiwete moyoni mwake akawe na uzima katika jina la Yesu.
Jesus.
Spiritual welfare, God, open to these people today in the mighty name of Jesus. And I thank you because my Father, you are holy.
Jesus.
Kila jambo acha ifanye kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kukuheshimu.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Salimia mwenzako, mwambie karibu katika ibada, na nyumba hii imeitanishwa na Mungu Baba yangu.
Katika nyumba ya Bwana.
Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Oh Jesus. Shosho, kwanza kaeni chini kidogo. Shosho, kuja hapa. Mama Viki, kuja hapa. Macharia, kaha. Mama Angel, kuja hapa. Isaya, kuja hapa. Praise the Lord. Hatuna Baba Viki hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. For the time being, this is the people who are going to lead us. Mpaka wakati tutakaa chini tuwe na uchaguzi tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Na baada ya ibada tutakuwa hapa ofisini.
Zote hawa watu nimetaja ili tuongee maneno mawili matatu. Praise the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukifika huko tutaongea. Kaeni chini. Mama simama. Bwana asifiwe. Huyu ndiye mama yenu na ndiye mke wangu. Praise the Lord. Hallelujah. Na kutoka hapa tuko na yeye mpaka wakati nitatengeneza program ya ibada. Najua kuna watu hapo very potential, anaweza simama hapa aongoze ibada na iende vizuri sana. Ujitayarishe, kwa sababu wakati mwingi uoga wako ndiye unaletaga shida. Praise team, simameni mkuje hapa. Praise team, jina la Bwana lipewe sifa. Praise team, before Sunday muwe mnakuwa na kamkutano kadogo, la sivyo mnakuja mapema, mnapanga mipangilio yenu. Bwana atukuzwe. Haleluya. Kumekuwa na msukasuko, tunaongoza nyimbo kiholela holela, hatujielewi. Bwana asifiwe. From today muwe na mpango. Nyinyi tutakutana na nyinyi next week. Muwe na mpango. Praise the Lord. Mnakaa chini tu mnapanga, wewe ndiye utaanza, wewe ndiye utaingia tensi ya pili, wewe ndiye utamalizia hivyo. Praise the Lord. Ili hata tukiingia hatuelewi nyimbo mnazipanga. Wewe ugutongoria cia Gikuyu, wewe ugutongoria cia Githweri, hivyo. Na kukiwa wazungu, yule ambaye atakuwa akiziongoza. Wacheni tuwe na mpangilio. Roho Mtakatifu ana mpango. Si tuseme kama wale watu wanasemaga Roho Mtakatifu anatawala. Ndi sawa, lakini lazima akitawala atawale na mpango. Bwana atukuzwe. Hawezi tawala uone mtu ameinuka ameanza kuimba nyimbo za dansi na Roho anatawala. It cannot be. Praise the Lord. Next week tutakuwa na time nzuri, na yule anaweza kuwa kati kati huko anataka kujiunga na praise team. Siku hiyo atakuwa ameona hawa, na ndipo niwaone mkiwa nyote next week. God bless you. Kaeni chini. Hallelujah. Keyboard, simama. Wakati mko nyote wawili na tuna mwingine Si niliona tuna mwingine. Mungu ametubariki. Unakaa chini. Asubuhi mnajadiliana, mnajua wewe utaingia katika praise, wewe utaingia katika worship. Praise the Lord. Na itakuwa mzuri. Na kutoka hapo mwanze kufunza. Ako wapi? Nani? Oh, simama. Hii team mtengeneze timu nzuri, tutengenezee watoto hawa kama watoto wanne. Najua watoto wetu leo tumebarikiwa mwaka huu. We are very glad. Tuna watoto wengi sana wameenda boarding. Bwana asifiwe. During likizo hawa watoto hata mnaweza kuwatafutia siku moja, mnakuja mnawafunza biti hizo for the time being. Yunagwo mbwe ni guciara. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inastahili lazima tuwe tukitengeneza watoto wetu, na ndipo watamani kuwa pamoja karibu na sisi. Bwana atukuzwe. Hebu wanayuthi wale wako hapa wasimame. Wanayuthi, you are young. Wewe ni mwanayuthi. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. We were going to motivate these people. Imefika wakati hamtakaa peke yenu, lazima mzae wanayuthi wengine. Please do campaign where you are. Dada yangu, hapo unapoangalia kamtu kamekuja ni kama mwanayuthi, unafanya kazi mahali pale, namwambia na Bwana anakupenda. Praise the Lord. Mahali uko kazini, hapo hapo ndipo utatega wanayuthi wengine. Akikuuliza maswali ya wanayuthi, unamwambia yes, hata mimi ni mwanayuthi, lakini niko kanisani na ninafanya vizuri. Praise the Lord. I'm expecting msiwe tasa in order, lazima mzae mazao inalingana na kutubu. Bwana awabariki sana. Kaeni chini. Wamama wetu wote, hebu simameni. Wanawake ino no mama. Bwana asifiwe. Wamama, ninaomba position yote mahali ulipo uwe kielelezo. Praise the Lord. Na ndipo watu wakija kwako watakuuliza unaendaga kanisa wapi? Akileta mzaha yeyote akija katika kazini mwako alete mzaha, rebuke him. Praise the Lord. Tuache mzaha. Wako nijui ni Mungu manana, najua mnakutana na mambo mengi sana katika biashara. Mtu anakuja unadhani ni mteja, lakini ni pepo. Don't hesitate to rebuke him straight. Praise the Lord. Because we are not searching. Isn't it? Rebuke him straight. Na ataenda na akae kidogo akuulize, atakuja sasa akwambie ni sorry. Praise the Lord. Na ninatamani kujua mahali unaendaga kanisa. Haleluya. Stadi yako itafanya mume wako akuje hapa. Bwana asifiwe.
Nena, chunga mwenendo, chunga tabia, uone vile Mungu atakufanyia. Bwana asifiwe. Na kutoka hapo biashara yako itapanuka. Bwana awabariki sana. Praise the Lord. Hallelujah. Ni vizuri tukae kama watu wa kanisa na usiige mfano wa wale watu wako hapo next, kwa sababu hujui anafanya kazi jinsi gani. Haleluya. Hakuna mchawi atafaulu hapa, hakuna. Biashara zetu zitafaulu na zitanawiri kuliko za wachawi siku ya leo, kutoka leo. Haijalishi unauza nini, haijalishi unafanya nini. Praise the Lord. Hiyo hiyo ndio itakufanya uwe mtu established na ujulikane. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana awabariki sana na neema ya Bwana iweze kuwatosha. Nataka tusimame tumuimbie Bwana.
Bwana asifiwe.
Jesus wetu.
Haleluya. Haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu. Makofi, makofi kwa Bwana Yesu. Hakuna kama Yahweh, hakuna kama
Yesu
Pokea sifa. Pokea sifa. Tukuinua, pokea sifa. Tukushukuru, pokea sifa.
Worship you,